Mataifa yanapozidi kupambana na athari zinazotokana na COVID-19, baadhi ya manusura wa virusi vya corona wana matumaini ya kupokea chanjo kutawaweka imara zaidi wasipatwe tena na kilichowafika hapo awali. Nampisha mwenzangu Hubbah Abdi kutoka Nairobi, Kenya kutuarifu zaidi.
Alphonse Juma alikuwa akitekeleza kazi za kawaida afisini na bila kujua aliambukizwa ugonjwa huo na kugundua baadaye dalili za ugonjwa huo zilipojitokeza.
So mi kurudi nyumbani nikaendelea kuwa vibaya. Nilikuwa nasikia vibaya kila siku na naona inaongezeka inaongezeka. So hapo ndio nikaanza nilikuwa na meza dawa nikikunywa concoction. Concoction na breathe hiyo concoction alafu naikunywa twice in a day. Alafu nikaona sasa hali inaendelea juu nilikuwa nahofia sana tena mwili yangu. Hali inaendelea hivi, nikaona sasa kuna wakati nikiongea hivi kidogo hewa inaisha. Nikiongea hivi kidogo na kohoa hewa inaisha. So hiyo wakati sasa nikaamua kupigia familia nzima, nikaweka teleconference, nikawapigia mama, kila mtu, nikaanza kuwaongelesha. Hapo ndio nikakohoa yote, hata simu haikuendelea. So hapo ndio nilijua hii kitu iko serious.
Haikuchukua muda kwa familia yake kuambukizwa ugonjwa huo, huku Alphonse akihofia ingempoteza mkewe ambaye ni mjamzito na mwanawe wa miaka 2.
1% worldwide wenye wamerepeat 1%.
Tukaenda tukapima Nairobi Women, results zangu zikatoka, nikapewa. Wakati nilipewa nikampatia pia yeye ajisomee. Juu aliniuliza uko nayo ama huna? Nikamwambia wewe mwenyewe jione. Wakati aliona iko positive, yeye alishtuka sana. Kwa sababu anajua ya kwamba number one niko na asthmatic. Sasa ikiwa asthmatic tena ni issue juu ya nyingine, juu uko na asthma, mara uko mjamzito, sasa tena uko na COVID, ukikuwa na symptoms kama zangu kutakuwa vipi?
Wakati huo mataifa mengi yalikuwa yanazifanyia chanjo tofauti majaribio, na familia ya Alphonse ilitamani sana kuwa miongoni mwa zile zitakazopokea chanjo hiyo, tofauti na sasa ambapo baadhi ya watu hasa nchini Kenya wameanza kupinga chanjo hiyo.
Lakini chenye siwezi explain ni vile imechukua 1 year. Mi nakuja inanishikilia tu. Kwanza siku yenye corona ilinishika ndio COVID hiyo vaccine wanasema inaingia. Mimi najisemea nitakufa kama vaccine ndio hii iko. Nilikuwa nasema like vaccine ingekuja before waanze na mimi, hata waachane nao madaktari, waanze na mimi kwanza. Juu hiyo wakati nilikuwa nimepelekwa vibaya kabisa.
Daktari Ahmed Kalebi anahoji kuwa Alphonse na watu wengine waliopona kutokana na ugonjwa huo ni sharti wazingatie maagizo ili kujiweka salama zaidi na kuepuka kuugua tena.
Lakini ikiwa watu wanavaa barakoa na mtu akaenda akamwambukiza mmoja kwenye nyumbani kwake, lakini akirudi ofisini na amevaa barakoa, itakuwa yeye peke yake na amebaki na virusi, hata waambukiza wengine. Kwa hivyo si ati kwamba watu wavae saa ile kuna ugonjwa, watu wanakufa. No, watu wanavaa, hakuna virusi kati yao, lakini kuzuia ikiwa mmoja wao atapata virusi asieneze ama asisambaze kwa wengine.
Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona kwa juma moja lililopita imeongezeka sana wakati taifa hili linaingia kwenye wimbi la tatu la maambukizi. Hata hivyo, mapuuza ya masharti sawa na mikutano ya kisiasa inalaumiwa pakubwa kwa kuzidisha kasi ya kusambaa kwa virusi. Kufikia sasa, Kenya imepoteza watu 1918 kutokana na korona tangu mwaka jana. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.